Imeingia ile taarifa ya kutoka Machakos ambapo familia moja huko Kangundo ililazimika kukimbilia usalama wao wakati wa mazishi ya mwana wao baada ya kundi la vijana kuteka mazishi hayo. Mbali na kuingilia mazishi hayo, vijana hawa waliendesha visanga na vioja baada ya kuwafurusha jamaa na hata viongozi wa kidini.
Ni tukio ambalo mpaka sasa limewaacha wengi vinywa wazi kijijini Masewani, Kangundo, kaunti ya Machakos. Vijana wa kundi linalojulikana kama Gaza walijimwaya barabarani kwa hafla ya mazishi ya kiongozi wao Leonard Mutua, ambaye pia anajulikana kama Kapetko, aliyeaga dunia kwenye ajali tata ya barabarani. Vijana hawa waliokuwa na mihemko ya kustajabisha hapa walishtua waombolezaji baada ya kusimamisha hafla ya kanisa, wakilazimisha kuandaa hafla ya kivyao. Badala ya desturi ya kinidhamu kuweka jeneza, vijana hawa wakiamua kusimamisha mwili juu ya pikipiki mbili. Lakini wanavyosema, ukistaajabu ya vijana wa jana utayaona ya vijana wa Gen Z. Vijana hao walitaka kubadilishia maiti nguo nyingine, kumpa sigara avute na kisha kumzika akiwa anasikiza mziki masikioni. Kando ya kaburi, sarakasi zisizoeleweka. Wengine waliamua kuvuta bangi na kumwagia pombe maiti. Ni hafla iliyolazimu familia kuondoka bila kupumzisha jamaa yao.
Familia yangu ilikuwa kwa nyumba. Usalama ulikuwa umepotea. Tulikuwa tukae kwa nyumba tukijificha.
Walibeba mwili wakapitia kwa vichochoro, kuingia hata kwa gate, kupitia kwa gate, walipitia kwa fence. Walizingira hiyo grave, there were a lot of people. Walitunyima hiyo nafasi, tukafukuzwa sisi wote, tukaenda kwa nyumba.
Kwa sasa maafisa wa usalama wanachunguza uwezekano wa kuibuka kwa kundi potofu linalowapotosha vijana.
Hiyo kitu kurudia kwa watoto wetu sana sana kwa mazishi sio tabia mzuri, kwa sababu inaumiza wazazi, community na kila mtu.
Ungeweza kustahimili kukaa pale. Vijana wametoa manguo, wana mambo mengi ambayo ni ya kushtua.
Mwisho wa kwisha, sarakasi hiyo iliacha vijana wawili zaidi wakiwa wameaga dunia wakati wa msafara wa marehemu. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.